Tunakuomba mtukufu rais wetu William Samoei Ruto, uangalie watu wa Mandera. Nyuma yangu na kando na kando naona ni wenyeji wamejaa hapa. Mimi si mwenyeji, lakini kwa ile miaka nimekaa hapa nimejituma, na hapa ndio nyumbani, na nitatetea watu wa Mandera tupate zile vitu zenye sisi tunapata huko kwetu. Sisi maji ya kwetu huwa tunachotea kwa nyumba, lakini hapa lazima utafutane na punda ndio ikuletee mahali unafanya kazi. Mimi nafanya kazi ya hoteli hapa. Kila siku nalipa shilingi 600 mtu wa punda ya maji, ambapo ukiingia usambaze maji Mandera mzima, nichotee maji kwa jikoni yangu, nitashukuru Mungu sana. Kwa majina naitwa Teresia Wanjiku Kinuthia. Mi ni mkazi wa Mandera, mfanyi biashara hapa, nasimamia watu wa biashara ndogo ndogo, na nitasema mimi ni mama Hustler. Na ile kitu ningetaka kushukuru Mungu kwanza ni kwa sababu ametupea serikali, ametupea rais wetu William Ruto. Na ile ujumbe ningetaka kumpea kama mkazi wa Mandera, kuna vitu mingi sana tunahitaji. Ulikuja hapa tukafanya mkutano na wewe na tukakuambia shida zetu zote. Tulianzia na wamama wa chini sana, wamama wa mboga, tukakuja wamama vijana wa bodaboda, watu ya shamba, na ukatuahidi ya kwamba ukishika hiyo ofisi hata hatutakutafuta. Tunakuomba rais wetu wa Kenya, ututafute sisi wakazi wa Mandera. Hapa ni mahali vitu mingi zinatoka, tunalima, tunafuga, tunafanya biashara hapa. Ututengenezee mambo ya biashara, barabara zetu ututengenezee. Hapa maji hatuna, jaribu venye utatuletea maji. Kwa upande wa ukulima, jaribu venye tutaerevushwa mambo ya ukulima. Ni kwa ajili shamba tuko nazo, lakini unapata chakula hatupati, tunategemea kila kitu kutoka Nairobi, vitu tunategemea kutoka Meru. Ile kitu mimi ninakuomba tuangalilie kila mahali. Pande ya elimu tengeneza shule zetu, pande ya hospitali tengeneza hospitali zetu. Sisi watu wadogo wadogo utuinue. Ulituahidi ya kwamba utatupea pesa ya serikali yenye sisi tutarudisha bila kutozwa riba, na hiyo ndio kitu tunaongoja sana kutoka kwako. Wakati utaingia hiyo ofisi, wakati utakabidhiwa mamlaka ya uongozi na already ushakabidhiwa, sisi tunakungoja. Sisi ndio tulikuchagua, wewe ni rais wetu, na ile kitu ningeomba utushikanishe kwa wale wenye hawakukuchagua. Saa hii mambo ya siasa imeisha, ya red na blue imeisha, utushikanishe pamoja, utusaidie pamoja. Tunakuomba mtukufu rais wetu William Samoei Ruto, uangalie watu wa Mandera. Nyuma yangu na kando na kando naona ni wenyeji wamejaa hapa. Mimi si mwenyeji, lakini kwa ile miaka nimekaa hapa nimejituma, na hapa ndio nyumbani, na nitatetea watu wa Mandera tupate zile vitu zenye sisi tunapata huko kwetu. Sisi maji ya kwetu huwa tunachotea kwa nyumba, lakini hapa lazima utafutane na punda ndio ikuletee mahali unafanya kazi. Mimi nafanya kazi ya hoteli hapa. Kila siku nalipa shilingi 600 mtu wa punda ya maji, ambapo ukiingia usambaze maji Mandera mzima, nichotee maji kwa jikoni yangu, nitashukuru Mungu sana. Ni kwa hayo machache tu.
Kwa majina ni Irene Arusei. Nashukuru kwa muda huu ambao tumekusanyika kushukuru. Huku Mandera tunasema tunarudisha shukrani, maana Ruto ile siku ulitutembelea, at least watu waliona kweli unapenda Mandera. Mandera ni kaunti mzuri sana, ili hali tu shida moja yenye iko Mandera ni watu kukosa maji, watu kukosa barabara mzuri. Shida ingine shule, security si mbaya sana, lakini tungependa iongezwe kupita hapo. Kitu nyingine ningetaka kusema ni kuhusu hao wakulima ambao wako mtoni. Ningeomba sana Ruto, Ruto unajua vizuri mahali tumetoka sisi, hakuna kitu tunakosa huko nyumbani. Nyumbani ni mahali wakulima wako. Ningeomba sana usaidie hao watu wa Mandera kwa njia ya ukulima, kwa njia ya kulisha mifugo na hata vile wanaweza pata maji katika huku town ndani. Maana maji hapa ni shida sana. Wamama wa biashara, watu wa biashara kupata maji hapa ndani ni shida. Kitu nyingine ningetaka kusema kwa Ruto ni mambo na transport. Sisi mahali tumetoka ni mbali sana, na kukuja kuanzia down Kenya hadi huku Inatukarimu sana muda mkubwa. So tungeomba Ruto hii mambo na ndege kama ingewezekana sana watupunguzie hiyo pesa ili at least hata tukitravel tunaweza fika huko mapema na turudi huko mapema.